Mtazamaji, Haji Sunday Manara ambapo unaweza kumtazama
Ongea baada ya masikukuu.
gari anazungumza ikiwa na Isa Tambu muuza magari maarufu kwa Kinondoni yote Magomeni, Dar es Salaam kwa ujumla, ikiwa na Haji Sunday Manara.
Pale nimemaliza, sidhani kama na neno la ziada. Kuwapa pole kwa na kuendelea kushirikiana tunapopata nafasi. Tusisubiriane mpaka mauti. Tuna nafasi kuulizana kama tulivyofanya, lakini iende mbali zaidi. Lakini pia sasa ni wakati wetu kuanza kufikiria au kuanza kutekeleza swala la kuwa na bima ya afya angalau, maana sio wakati wote tutakuwa na keshi. Lakini niwatakie heri familia, subira. Marehemu alikuwa binti muungwana sana, yaani uungwana wake unaona aina ya watu waliohudhuria kwa wingi, ni muungwana sana. Simfahamu kwa miaka mingi, lakini namfahamu vizuri. Mtu muungwana sana, cheshi sana, jasiri sana, na mashallah Mwenyezi Mungu alimjalia kuwa mrembo sana, sauti yake fantastic, lakini ndio hivyo, hakuna kitakachobaki na sisi wenyewe tuko katika njia hiyo hiyo. Hatujui leo kesho unaweza ukaamka ukajikuta umesogea.
Na mara mwisho post kwenye page yako ya Instagram akikushukuru, lakini Watanzania tamani kufahamu wewe na yeye ukaribu wenu ulikuwa vipi?
Mwanadamu ameshafariki, yeye ndo anajua mimi na yeye ukaribu, lakini nikisema kwanza sio jema, huwezi kumsaidia mtu afu ukasema, au huwezi kufanya jambo jema ukasema, sio ungwana. Yeye na mimi na watu wangu wa karibu wanajua, lakini siwezi kusema nilifanya hiki kwa marehemu, nilifanya hiki, sio ungwana. Tutasema mangapi dunia hii ndio ilivyo. Kwa hiyo sina cha kusema, mimi namuombea dua mdogo wangu, namuombea dua Mwenyezi Mungu amjalie apate barzakh njema, samehe pale alipokosea, na atujalie na sisi tukifa basi tuwe tufe waja wema, yani tukifa tuwe tayari, kama tuna makosa nini tusharekebisha, atujalie mwisho mwema wanasema. Lakini amenigusa, yani unajua mtu amenigusa sana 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 sana. Ni mstaarabu sana, watu tu hawajui, lakini ni mstaarabu, muungwana sana, muungwana sana. Yani ndio hicho, tunajua kuna waungwana wachache, wastaarabu wachache, lakini muungwana yule amefariki, mtu muungwana sana. Haukusemwa tu juu ya ungwana wake, nafasi haikuwepo, lakini nakuhakikishieni kuna vitu tutaendelea kujifunza kupitia yeye, lakini pia ni waase wenzangu mliopo kwenye media, tustiriane, tusisubiri mpaka mtu afe, sawa? Unapoumwa mwenzetu tumstiri, tusione vibaya kumsaidia mtu anayeumwa, sawa? Na sina la ziada isipokuwa tukutane makaburini inshallah, tukampumzishe ndugu yetu.
Asante kwa kushiriki.
Asante sana. Salama, mambo? Maana sio wakati wote tutakuwa na keshi. Lakini niwatakie heri familia, subira. Marehemu alikuwa binti muungwana sana, yaani uungwana wake unaona aina ya watu waliohudhuria kwa wingi, ni muungwana sana. Simfahamu kwa miaka mingi, lakini namfahamu vizuri. Mtu muungwana sana, cheshi sana, jasiri sana, na mashallah Mwenyezi Mungu alimjalia kuwa mrembo sana, sauti yake fantastic, lakini ndio hivyo, hakuna kitakachobaki na sisi wenyewe tuko katika njia hiyo hiyo. Hatujui leo.
Kesho unaweza ukaamka ukajikuta umesogea.
Na mara mwisho post kwenye page yako ya Instagram akikushukuru, lakini Watanzania tamani kufahamu wewe na yeye ukaribu wenu uko vipi?
Mwanadamu ameshafariki, yeye ndo anajua mimi na yeye ukaribu, lakini nikisema kwanza sio jema, huwezi kumsaidia mtu afu ukasema, au huwezi kufanya jambo jema ukasema, sio ungwana. Yeye na mimi na watu wangu wa karibu wanajua, lakini siwezi kusema nilifanya hiki kwa marehemu, nilifanya hiki, sio ungwana. Tutasema mangapi dunia hii ndio ilivyo. Kwa hiyo sina cha kusema, mimi namuombea dua mdogo wangu, namuombea dua Mwenyezi Mungu amjalie apate barzakh njema pale alipokosea, na atujalie na sisi tukifa basi tuwe tufe waja wema, yani tukifa tuwe tayari, kama tuna makosa nini tusharekebisha, atujalie mwisho mwema wanasema. Lakini amenigusa yani, unajua mtu amenigusa sana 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 sana. Ni mstaarabu sana, watu tu hawajui, lakini ni mstaarabu, muungwana sana, muungwana sana yani ndio hicho tunajua kuna waungwana wachache, wastaarabu wachache, lakini muungwana yule amefariki mtu muungwana sana. Haukusemwa tu juu ya ungwana wake. Nafasi haikuwepo, lakini nakuhakikishieni.
Dr. Gerson Msigwa, na yeye amekuwa na msaada mkubwa mno kwetu, na ndio leo hii tunaposema tunamshukuru Rais wa Jamhuri, na maana viongozi wetu wa juu hadi mawaziri wetu, wakati ule Mohamed Mchengerwa, akaja Damas Ndumbaro na sasa Mzee Kabudi, wote kwa namna moja ama nyingine walishiriki kumwomba rais wetu wa Jamhuri kuona namna gani anaweza kutushika mkono, na wallahi Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ametushika mkono. Carina amelipiwa gharama zile za msingi zote, na ubalozi wa Tanzania nchini India ulipewa jukumu na serikali yetu kuhakikisha kwamba Carina anakuwa salama na anatibiwa na hapati bughudha yoyote, aidha ya gharama za kifedha, malazi na huduma zingine zote. Kwa hiyo tunarudisha shukrani nyingi sana kwa rais wetu. Tunarudisha shukrani kwa sababu aliweka mkono wake na wasaidizi wake. Tunajua wapo watu wengi walishiriki kwa namna moja ama nyingine. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa namna ya kipekee aliyotupa sisi kuwa na Carina mpaka wakati huu alipona, ampumzishe. Hii ni safari yetu sote. Asante.
Poleni sana. Na pengine labda nini mchango wa vyama vya waigizaji, na ukizingatia wewe ni kiongozi wao mkuu, mchango wa vyama vya waigizaji upoje?
Hapana, sisi tumekuwa sehemu ya maradhi ya Carina kwa maana ya kwamba uhitaji wake tumekuwa tunaushiriki, tunawashiriki kwa namna nyingi. Unajua sisi ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa sehemu ya kuuguza. Huwezi ukamuuliza muuguzaji mchango wake ni nini. Hata ukikaa katika hali ya kihisia ya kusema mwenzetu anaumwa, manake umekuwa in within kwenye hilo jambo. Kwa hili limekuwa la kwetu, na pengine unaweza ukasema waigizaji wamefiwa na mwigizaji mwenzao.
Nilibeba hiyo.
Kwa hiyo ni la kwetu, ni la kwetu.
Poleni sana.
Asante sana.
Maana basi wewe ambaye unatazama.